DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Habari mtazamaji wa Ustawi wa Jamii DSM Digital, naitwa Gertrude Nyagabona. Karibu kwenye chaneli yetu ya ustawi ambayo lengo na madhumuni yake ni kuielimisha jamii kuhusiana na kada yetu. Tuko hapa Chuo cha Ustawi wa Jamii siku ya leo kwa ajili ya kuzungumza na kaka yetu Loata Lomitu Molel ambaye ni afisa ustawi wa jamii mkuu ngazi ya wizara. Karibu sana.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Mimi naitwa Loata Lomitu Molel kama ulivyotambulisha. Mimi ni afisa ustawi wa jamii mkuu, nafanya kazi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Ila kwa sasa nimeazimwa Chuo cha Ustawi wa Jamii kwa ajili ya kuanzisha kitengo au huduma kwa wanafunzi na watumishi wenye mahitaji maalum hapa chuoni.
DSM Ustawi Digital.
Programu ya MMMAM kwa maana ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto ni programu muhimu sana katika kuhakikisha watoto wanapata hizo huduma muhimu kuanzia mama anapopata ujauzito, mimba inapokuwa hadi kujifungua na hadi miaka 8. Kwa hiyo tunazungumzia huduma zote ambazo zinamhusu mtoto na mama mjamzito na hatimaye mama mtoto akizaliwa mpaka miaka 8 ndio inakuwa mwisho wa hizo huduma za malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto kwa maana ya zile huduma za awali.
DSM Ustawi Digital.
Kirefu cha MMMAM ni malezi. Ya ma ya kwanza ni malezi. Kwa maana unaposema malezi ni matendo yote yanayofanywa na mzazi au mtu yoyote katika jamii katika kumlea, kumtunza, kumlinda na kumwendeleza mtoto ili aweze kukua vizuri kimwili, kiakili, kihisia, kijamii na kimaadili na kufikia utimilifu wake katika utendaji.
DSM Ustawi Digital.
Chimbuko lake hapa Tanzania, hizi huduma zimeanza hasa kufanywa kazi kwa maana ya kufanya kazi kwa mwelekeo wa pamoja au kwa kupanga pamoja au kwa kutekeleza kwa pamoja, kwa sababu kama ambavyo ifahamike kwa jamii ni kwamba hizi huduma ni mtambuka, yani inahusisha zaidi ya sekta moja. Kwa hiyo mwaka 2000 tukaanza kuona umuhimu wa kupaa pamoja sasa sekta mbalimbali kwa maana ya elimu, afya, maji na huduma zingine zote muhimu, malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Kwa hiyo tukaanza mchakato wa kutengeneza kitu kinaitwa mpango wa utoaji huduma, mpango wa pamoja utoaji huduma za malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Hadi ilipofika mwaka 2006 tukauzindua huo inaitwa mpango wa jumui wa utoaji wa huduma za malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Na kwa maana sasa tulikuja wizara mbalimbali tukaanzisha huo mpango wa pamoja wa kutoa hizo huduma ambao ulitusaidia kuanzisha kamati mbalimbali kwa maana ya kusimamia hizi huduma. Tulianza huduma kamati mbalimbali kwa maana ya kamati za utendaji kwa maana zinazoundwa na wakurugenzi na makamishna kutoka wizara mbalimbali au sekta mbalimbali. Tukaja kwa kamati elekezi kwa maana inaundwa na makatibu wakuu kutoka hizo wizara mbalimbali. Kwa hiyo tukatengeneza muundo ambao unaweza kusimamia hizo huduma utekelezaji kuanzia kwenye ngazi ya mtaa, kijiji, halmashauri, mkoa na hata taifa, ili kuhakikisha hizi huduma zinatekelezwa vizuri na jamii inapata huduma kwa ukamilifu na kwa utoshelevu, na mtoto hagawanywi gawanywi. Yani mwingine anachukua kichwa kwa maana ya elimu, mwingine anachukua afya kwa maana ya Wizara ya Afya, mwingine maendeleo ya jamii, masuala ya uhamasishaji na maendeleo kama na masuala kama hayo. Kwa hiyo wote mnakaa pamoja, mnapanga pamoja, mnatekeleza kwa pamoja ili mtoto asikose huduma muhimu. Kwa mfano masuala ya afya, kuna yale majazi au yale maeneo matano ambayo ni muhimu sana kwenye masuala ya malezi, makuzi ya maendeleo ya mtoto. Maeneo haya ni pamoja na afya, kwa maana unazungumzia masuala ya lishe, unazungumzia masuala ya chanjo zote muhimu mtoto apate, unazungumzia masuala ya ulinzi, afya ya mazingira, mtoto anakoishi, anakocheza, unaona masuala yote hayo. Lakini ukija kwenye masuala ya elimu, kwa maana ya fursa za ujifunzaji, mtoto anapata uchangamshi na masuala yote ya mazingira ya ujifunzaji, vifaa vya vichezeo Na vyote mazingira, wale wataalamu, walimu, kwa maana walimu wa elimu ya awali wamejengewa uwezo kiasi gani, walezi kwenye vituo vya kulelea watoto wadogo wa mchana na masuala kama hayo. Lakini pia kuna eneo la lishe kama eneo peke yake linalojitegemea. Lishe kwa maana ya mtoto anapopata changamoto kwenye ulaji, kwa maana hapati utoshelevu vyakula kwa utoshelevu, yale makundi yote muhimu ya vyakula kwa mara moja au kwa ukamilifu wake, maana yake atapata udumavu. Akipata udumavu, ukuaji wake unadumaa. Yaani akikosa lishe, maana yake anapata udumavu. Kwa hiyo na ukuaji wake pia unaathirika, kwa sababu udumavu unaathiri pia ukuaji wa mtoto. Na anachofanya mtoto apate mwongozo, apate mwitikio kutoka kwa mzazi au mwanajamii, ili mtoto aweze kuenda vizuri katika ukuaji na maendeleo yake.
DSM Ustawi Digital.
Malezi yenye mwitikio ni eneo nyingine muhimu sana la malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto, kwa sababu kila anachofanya mtoto, mzazi au mwanajamii yote akiwa amuelekeze mtoto vizuri, amsemeshe pia mtoto apate misamiati ya kumjengea lugha na namna bora ya stadi za mawasiliano. Kwa hiyo na anachofanya mtoto apate mwongozo, apate mwitikio kutoka kwa mzazi au mwanajamii, ili mtoto aweze kuenda vizuri katika ukuaji na maendeleo yake.
DSM Ustawi Digital.
Bila kuwekeza ni vigumu sana kumjenga mtoto, kumwandaa mtoto ili aje kuwa fanisi na tija, au na tija na ufanisi katika utendaji wake na katika maendeleo yake. Kwa hiyo tunaposema umuhimu kuwekeza, maana yake ni kuwekeza katika yale maeneo matano ambayo nimeyataja, ili sasa mtoto asipate madhara yoyote katika ukuaji wake. Vyote hivyo sasa vinamjenga mtoto, anakuwa bora, anakuwa na utendaji mzuri kwa maana ya kiuchumi. Tunaposema kiuchumi, maana yake atakuja kuwa mzalishaji bora, kwa sababu atakuwa na uwezo wa kuzalisha, anaweza kuwa na uwezo wa kutendaji, akili yake inafanya kazi vizuri, viungo vyake viko imara vya kutosha, viko timamu vya kutosha, mahusiano yake na jamii yako vizuri. Kwa hiyo anaweza akatengeneza sasa soko, akabuni soko, kwa sababu ana akili, ana uwezo wa kufikiri, ana uwezo wa kuwaza vizuri. Yaani kama uwekezaji umefanyika vizuri sana kwenye malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto, maana yake tunategemea pia tutapunguza pia ulemavu.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha.